Yes, moja kwa moja kutoka katika dimba hili ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya AL ZULF Football Club kutokea nchini Saudi Arabia. Haya ni matangazo ya moja kwa moja na hapa bila kupoteza wakati, acha nikuletee vikosi ambavyo vinakwenda kuanza, na baada ya hapo nitakupa historia ambayo ni fupi japo si fupi sana kuhusiana na timu hii ya AL ZULF Football Club ya nchini Saudi Arabia. Ni kwa nini mnyama ameamua kujipima na timu hii ya AL ZULF Football Club? Bwana, unachotaka kufanya kwa sasa ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi wa Top 10 TV. Yani hapa unapata zile taarifa kemkem, taarifa muhimu za mambo 10 ambayo yanateka sana hisia za watu hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima pamoja na duniani kote. Bwana, waalike ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia ama kutizama moja kwa moja taarifa hii ama kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja hivi vya manispaa ya Cairo, yani Cairo Municipal Council, ambapo Simba Sports wana mchezo wa kirafiki, yani international friendly match. Bila kupoteza wakati golini anaanza Musa Pimpin Kamara, lakini kulia kwake pale anasimama Duchu, lakini kushoto tunaona Nabi Kamara leo pia anakwenda kuanza katika mchezo huu. Lakini safu ya ulinzi inaunganishwa na upande wa kulia Rushine De Reuck, lakini kushoto ama namba 4 namba 5 anasimama Karaboue Chamou, lakini kiungo wa katikati, yani huyu ni mkata umeme hapa tunazungumzia Lassane Kante, anasimama pale katika eneo la katikati, kwa maana mchezo uliopita wa kirafiki tuliona hakuweza kuanzia katika mchezo huu, lakini anasimama pale winga Mohamed Bajaber kutoka Kenya, moja kati ya usajili ambao mashabiki wa Simba wana imani nao 100%. Lakini upande mwingine yupo Awesu Awesu, namba 9 akisimama the Black Ryan, hapa tunamzungumzia Jonathan Sowah. Namba 10 hapa namba 10 ni Ahoua, Jean Charles Ahoua, kama tulivyozoea, mchezaji ambaye anaendelea kuhakikisha kwamba Simba ipo sehemu salama na Simba ipo kwenye mabega yake. Tumeshuhudia akifanya makubwa sana katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Lakini winga ya kushoto yupo Elie Mpanzu Kibisawala, moja kati ya mchezaji ambaye ameingia katika dirisha dogo msimu uliopita, lakini amefanya mambo makubwa, balaa lake imebaki kuwa ni historia. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao ni wa akiba yupo Abel, yupo Semfuko, lakini yuko Ladack Juma Chasambi, Steve Desse Mukwala, lakini yupo Leonel Ateba Christian, yupo Joshua Mutale. Lakini bila kupoteza wakati tuangalie kikosi cha AL ZULF ambacho kinaanza katika kikosi cha leo ambacho wanaenda kukutana na Simba Sports Club. Hapa tutataja tu wachezaji pasina kuangalia nafasi zao, kwa maana hiki ni kikosi tu ambacho kimetolewa, lakini walimu ndo watajua wao wanakuja na mfumo wa namna gani. Ukiangalia kwa upande wa golikipa wako watatu, kuna Saad Al-Saleh, kuna Abdallah Al-Saleh, lakini kuna Faris Afandi. Lakini kwa moja kwa moja kipa anayekwenda kuanza hapa ni Saad Al-Saleh, lakini kwenye upande wa mabeki yupo Abdullah Al-Hassan, lakini yupo Abdurrahman Al-Hajer, lakini yupo Salim Barian, yuko Salman Al-Said, yuko Yazid Al-Bakri, lakini yuko Fahad Al-Zayan. Lakini kwenye upande wa viungo yuko Diego Miranda, Abdulaziz El Farid, yuko Mutael Al-Zahran, yuko Abdurrahman El Fare, Yupo Faisal Ari Johan, yuko Hamza Bari. Lakini kwenye upande wa kushambulia yupo Keshim Arifatan, yuko Omar Arzahran, lakini kwenye benchi yupo Nawaf Asri, lakini yuko Basem Fanatel, yuko Eric Omondi. Huyu ndio yule yule ambaye ametokea katika taifa la Kenya. Lakini hawa Al Zulf ni timu kutokea wapi? Ni timu kutokea Saudi Arabia, ambapo wao makazi yao yanaitwa Al Zulf, yani ni timu kutokea katika mji wa Al Zulf, Saudi Arabia, ambapo wao wanashiriki ligi daraja la kwanza, na msimu uliopita ulioisha wametoka ligi daraja la pili. Kwa hiyo mara baada ya kufanya vizuri wamefuzu katika hatua inayofuata ambayo ni ligi daraja la kwanza. Kutoka hapo wanaenda kucheza ligi kuu. Lakini timu hii imeanzishwa mwaka 1969, ina maana naweza kusema ni timu kubwa kubwa pale Saudi Arabia, lakini zamani ilikuwa inaitwa Mark Club, lakini 2006 wakabadilisha jina na kuita Al Zulf. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwenye takwimu hapa wanasema yenyewe inashiriki ligi daraja la kwanza, ambapo wanamiliki uwanja ambao unaweza kuchukua wachezaji wa mashabiki 3,000. Lakini mwenyekiti wa timu yao ama rais wa timu yao anaitwa Abdurrah Arnasel, lakini meneja wa timu kama nilivyotangulia kusema anaitwa Khalid El Koron, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Lakini bila kupoteza wakati, yupo kocha wao Khalid Al Koron, lakini assistant manager ni Abdurrahman Al Mazuk Farhan Al Khalid. Yani hawa ni makocha wawili tofauti wa eneo la usaidizi. Lakini kocha wa magolikipa yupo Hassan Albashiri, lakini fitness coach yuko Yosef Bakete, lakini performance analyst Mohamed anaitwa Mohamed Al-Nakhel, team director, team doctor anaitwa Mohamed Al Salman, physiotherapy ni Omar Tankar. Lakini kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema kwamba hawa Al Zulf si timu ambayo unaweza ukaibeza kutokana na namna ambavyo ligi wanayocheza, lakini huko ambapo anatoka Saudi Arabia ni taifa ambalo linajitafuta kwenye mpira wa miguu, ingawa bado tunaona katika ligi yao wanazidi kusajili wachezaji wenye majina makubwa makubwa, kama jinsi ambavyo tunaona Al Nassr yupo kina Cristiano Ronaldo. Ni kama nilivyotangulia kusema, huu ni mchezo wa kirafiki ambao Simba Sports wameweka katika programu yao moja kwa moja bila kupoteza wakati. Nikuletee matangazo haya kutoka katika dimba hili la ambao wanasema ni Cairo Municipal Stadium. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mchezo huu, mchezo wa kimataifa sema mchezo ni wa kimataifa wa kirafiki. Nikumbuke kuwaambia kwamba Simba Sports wapo katika pre-season yao huko nchini Misri, ambapo mara kwanza kabisa walikuwa katika jiji la Ismailia. Mara baada ya kumaliza Ismailia wameingia Cairo na sasa wanacheza michezo ya kirafiki, na ikumbukwe mataifa tofauti tofauti, timu kutoka mataifa tofauti zipo Misri kwa ajili ya pre-season. Mchezo unaanza, Jonathan Sowah pale kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Kim Kamara, na Simba anashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu Awesu. Awesu Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu Bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdullahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdullahi anapoteza pale kwa Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salim Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Zohlan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupora kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachoweza kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama sawa sawa, anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo, kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al-Saleh mchungulia vizuri kabisa, mambo yasiyo mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine Delok. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine Delok, moja kati ya madifenda ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine Delok. Rushine Delok anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba anashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdullahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdullahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh Anao anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arsala alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lasane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lasane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lasane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lasane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al ZULF waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine De Reuck. Toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lasane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arsala alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira anamkutana naye Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al ZULF waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine De Reuck, toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arsala alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira unamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al ZULF waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine De Reuck, toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa.
Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdullahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdullahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe. Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian. Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale. Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachoweza kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al-Saleh alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba anashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine De Reuck toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdullahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdullahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe. Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian. Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale. Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul.
Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arslan alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad apiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani kwenye mpira. Anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine De Reuck toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arslan alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad apiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani kwenye mpira. Anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, Kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto huyu. Nabi Kamara anamchungulia Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachoweza kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arslan alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad apiga mpira mmoja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine Delok. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine Delok, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani kwenye mpira. Anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine Delok. Rushine Delok anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto huyu. Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan.
Mutara Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian, Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko, ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, anapoteza pale. Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al-Saleh alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira unamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu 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 anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine De Reuck toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian, Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko, ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, anapoteza pale. Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi Jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arsal alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara na Simba anashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lasane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lasane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lasane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lasane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu. Duchu Rushine De Reuck toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lasane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotaka kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Arsal alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira mmoja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lasane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lasane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lasane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lasane Kante Anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian, anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Salehe. Saad Al Salehe anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfield ya mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al-Saleh alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine Delok. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine Delok, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira anamkutana naye Rushine Delok. Rushine Delok anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine Delok toka pale kwa Rushine Delok, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdulahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdulahi anapoteza pale, chukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian, Salem Barian.
Anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al-Saleh. Saad Al-Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al-Saleh alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa, mpira unamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karabu Shoma, lakini Karabu anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara, na Simba wanashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi. Lassane Kante anapokea mpira kutoka pale kwa Nabi Kamara. Lassane Kante anamrudishia Nabi Kamara upande wa kushoto. Huyu Nabi Kamara anamchungulia Awesu. Awesu anacheza kama mido ya chini akisaidiana na Lassane Kante kuunganisha mstari ule wa ushambuliaji. Lassane Kante anagusa moja, anamwachia Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ya kwanza. Mohamed Bajaber bado anao, wakiwavuta hawa Al Zulfi waweze kusogea. Simba anaucheza katika eneo lao. Elie Mpanzu Mkibisawala, Elie Mpanzu kibaskeli cha kwanza, Elie Mpanzu bado hajavuka naye mstari. Elie Mpanzu anampasia pale Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ya kwanza, Ahoua wa pili, Ahoua anarudisha kwa Duchu, Duchu Rushine De Reuck, toka pale kwa Rushine De Reuck, Karabu Shauma, Karabu anafanya makosa pale, ananyang'anywa. Karabu anachukua tena mpira wake, ananyang'anywa. Hii ni vuta ni kuvute. Karabu bado anawanao, amepokonywa pale na Diego Miranda. Diego Miranda anarudisha kwa Abdulaziz El Shared. Abdulaziz anampasia Mutair Al Zahlan. Mutair Al Zahlan anapasia pale Abdullahi Al Hassan. Bwana, majina yao hawa na ukijichanganya tu mwafananisha. Abdullahi anapoteza pale, anachukua Elie Mpanzu, kipa anakaa vizuri kabisa pale. Saad Al Salehe, Saad Al Salehe anaangalia pale, anampasia Salem Barian, Salem Barian anaona haya mbele ni kugumu huko. Ameona pale Lassane Kante kwa mbele, akaona mambo yasiwe mengi, ameamua kumrudishia kipa wake Saad Al Saleh. Saad Al Saleh anao, anampasia pale Abdulaziz El Shaledi, midfielder mpira huyo. Nyie Waarabu wanaojua mpira vizuri sana. Faisal Al Joholan anapoteza pale, Awesu ameamua kuupola kwa ustadi wa hali ya juu kiasi ambacho mwamuzi hawezi kutafsiri kuwa ni foul. Mchezo unaendelea hapa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha alama Joseph Soa anakosa pale. Wow! Kweli huyu ni Black Lion. Wakati nakwambia mtazamaji usubscribe maandishi mekundu hapo kisha ugonge alama ya kengele. So alikuwa amefanya jambo hapa, jambo ambalo pengine kama lingeleta matunda basi jambo lingekuwa jambo. Kipa amekaa sawa pale, Saad Al Saleh alimchungulia vizuri kabisa, mambo yasiwe mengi. Saad anapiga mpira moja kwa moja kwa Eric Omondi, jirani yetu Mkenya, anashindwa kucontrol vizuri pale, anachukua Rushine De Reuck. Bwana, ukisikia juu ipo chini ipo, huyu ndiye Rushine De Reuck, moja kati ya madefender ambao wanakuja kufanya mambo makubwa hapa Tanzania.
Bwana, nachoka kufanya sasa hivi kama nilivyotangulia ni kukwambia tu subscribe ili usipitwe na burudani. Kwenye mpira anarudisha nyuma kabisa mpira, anamkutana naye Rushine De Reuck. Rushine De Reuck anaanza na beki wake wa pembeni Karaboue Chamou, lakini Karaboue anamuona Duchu. Duchu anampa Musa Pin Kamara na Simba anashambulia kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, kutoka mashariki pale kwenda magharibi.